Tukirudi hapa nchini Kenya ni kwamba mchumia juani hula kivulini, ndio kauli ya mama mmoja kaunti ya Elgeyo Marakwet baada ya kupokea fidia ya shilingi 100,000 na kuamua kuhama msitu wa Embobut. Lakini kama anavyoripoti Francis Mtalaki, kuna wale waliozifuja fedha zao walizolipwa kama fidia ya kuhama kutoka ardhi ya msitu huo na kusalia hawana mbele wala nyuma.
Jogoo huyu ambaye amekuwa akiwika katika msitu wa Embobut sasa amejipatia makao mapya. Hii ni baada ya familia hii kupokea fidia ya shilingi 410,000 kutoka kwa serikali na kuamua kufungua ukurasa mpya wa maisha.
Hata wengine wanawacha manyumba zao na kwenda sasa.
Hapa Mama Chepkorir yupo katika pilkapilka za kukamilisha nyumba hii licha ya yeye kuwa na mtoto mchanga. Ni safari aliyoianza punde tu walipopokea fidia na kuamua kununua kipande hichi cha ekari nusu kwa shilingi 125,000.
Iko tofauti ingine kwa sababu maziwa huko, shamba iko, viazi iko, huko hakuna viazi, hakuna mahindi.
Huenda ni afueni kwa Mama Chepkorir, lakini kwa bwanake na wanaume wengine wamelazimika kupigwa na baridi usiku kucha msituni wakichunga mifugo. Hii ni kutokana na wao kuwa na mifugo zaidi ya 200 ambao hawawezi kutoshea katika kipande hichi.
Si kubukusa vibaya kwa sababu amepewa pesa, nimetafuta mahali pa kuishi mpaka nimepata. Sikungoja forest, tulikuja kabla forest.
Vilevile shughuli za kielimu zimeathirika, kwani makao haya mapya ni kilomita 70 kutoka mahala walipokuwa wakisoma. Huku familia hii ikicheza titi kupata makao mapya, kwa wengine imekuwa ni fursa ya kuponda mali. Biashara ya pombe na wanawake katika mji huu wa Kapcherop inaonekana kunoga.
Wengine walinunua mashamba, wengine wakanunua wanyama, wengine pia wakaingia wakatumia kwa njia hii na ile, kama vile kunywa na kadhalika.
Wengine wanawacha wanawake wao nyumbani na wanakuja Kapcherop. Wakifika hapa pesa inaisha, wanaamua hata wengine wajinyonge.
Jamii ya Sengwer inaendelea kusimama kidete kuwa hawataondoka na hawahitaji fedha hizo. Cha muhimu kwao ni wazee wa kale waliolala katika msitu huu.
Sijapatiwa mpaka sasa, na hata sitaki hiyo pesa because mimi nikipatiwa wale my ancestors.